Sio pale anaongea.
Yeah.
Ngoja nimchaje.
Kaka basi. Eh bana, fresh fire moto leo tukaona, namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Mwingi wa rehema, nikiwa na afya njema tele. Nipo balozi wa Grant, mzee wa pasi nyingi nyingi, pasi milioni. Nipo kwenye sikukuu yetu ya Pasaka leo bro.
Pasi leo pasi hazijapigwa nyingi sana ndio maana tumepata sare.
Sare imelazimishwa na mwamuzi.
Ah, pasi.
Kalazimisha.
Kwani alikuwa anacheza?
Bro, unajua kwenye ligi kuna zile timu ambazo zinashindania ubingwa. Tuko sisi, tuko alamba alamba, tuko na watani. Tangu tufanye dirisha dogo lile usajili wetu, hii quality tulikuwa nayo wachezaji wetu, tumecheza na watani watoto tumeona. Tumepata clear goal, tumedhulumiwa. Clear goal. Leo tena Arajiga kwa uso na macho. Kwa macho yangu mimi penalty mbili. Katunyima. Najiuliza Arajiga ana dini?
Ana?
Dini yake dini gani huyu?
Yule si Muislamu? Jina linasadiki.
Si juzi tu ametoka kufunga pala, au ndo ukishafunga ile 30 kisha unatafuta tena dhambi zingine uje utubu? Atutendei haki.
Hawatendei haki.
Atutendei haki. Mimi katika waamuzi ambao kwanza sina upepo nao mimi Arajiga siku nyingi tu nishamkataa. Arajiga Sunda Arajiga.
Hauna upepo naye.
Sina upepo naye hata kidogo.
Na sio quality.
Hana uwezo wa kuchezesha mechi zetu za Simba.
Ila alikuwa kwenye FIFA Series huyo.
Ah, FIFA na mchezeshe nani FIFA yule?
Si yule alimechezesha.
Wapi bwana wewe FIFA na FIFA hiyo nani anaijua hiyo FIFA? Nani anaijua hiyo?
Ana beji ya FIFA pasi.
Ah, tutendee haki bro. Dirisha dogo tumesajili wachezaji wenye quality hali ya juu. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni.
Wahenga waamini.
Hivyo wanataka sisi tupate penalti ya aina gani? Hivyo wanataka sisi tupate penalti za aina gani? Mchezaji wetu mpaka atoke damu au mpaka azimie ndio iwe penalti kweli?
Ila tungetengeneza nyingi tungeshinda.
Sasa kama ndio staili ile, hadi mchezaji unamtoa kwenye reli ujue. Mchezaji mwenyewe unamtoa kwenye reli, inakuwaje urefu akatoka wapi? Au kakajaga mdudu mbona eleweki? Eh? Bro, mimi kwanza napongeza sana wachezaji wangu. Leo Azam ukiangalia asilimia kubwa wachezaji wao unaweza kusema kama alikuwa anatembea na pini na lababendi.
Na pini?
Na lababendi.
Aje pasi nipe kodi.
Hawajiamini.
Levo katia mkeka, usiseme
Hawajiamini.
Penalti tatu kabisa ananyima hapo, watu tunaona.
Tunaona kama alikuwa anapeleka pumzi ya moto.
Watu tumeonyesha
Kakwambia nani? Kakwambia pumzi ya moto inapelekwa vile. Bro, mimi kwanza nawashukuru sana mashabiki wenzangu wa Simba Sports kwa umoja wao, kwa mshikamano wao tulioonyesha leo. Lakini waamuzi staili hii wanatuzofisha.
Hata wenzenu pia walifanyiwa hivyo pale Benjamin Mkapa na mkasema waamuzi wako sahihi pasi.
Ukusema kama mkeka, ukusema
Nani kasema?
Eh?
Ulikuja kuongea na mie?
Nyie mlisema waamuzi wako sahihi.
Ulikuja kuongea na mie? Huyu leo nimemuona mimi live bila chenga. Wana watani tumezulumiwa goli. Au hamjaona goli? Ile bodi si nini la masaka zao, si walisema goli la halali? Haya, mbona hatujapewa hadi leo hii? Huyu wa leo penalti mbili za clear. Mimi nachoambia tu wana Simba zangu, dua zetu na mshikamano wetu tuendeleze kama kawaida.
Tutegemee kamati ya masaa 72 kutoa tamko kwa Arajiga kwa kile alichokifanya leo.
Kwanza huyu si ndo tulisikia alifungiwa, katokea wapi leo? Kazukia wapi? Walisema amefungiwa, haya leo katokea wapi? Mimi nachotaka kuambia mashabiki wenzangu wa Simba Sports, tunapitia nyakati ngumu sana. Tunapitia nyakati ngumu sana. Tuendeleze umoja wetu na mshikamano wetu. Timu tunaye, kocha tunaye, technical bench tunalo, uwezo wa wachezaji tunauona.
Zimebakia tatu sasa. Zimeongezeka sasa.
Ligi si bado marathoni. Tupo hapa. Tupo hapa. Lolote linawezekana chini ya jua. Yeah.
Mashabiki wa Simba Sport Club wanamnyoshia kidole goalkeeper, anasema kwa Jibril Kasila kama tumepigwa hivi.
Tumefungwa ngapi leo?
Wanasema
Tumefungwa ngapi?
Hamjafungwa, ila makosa yalikuwa mengi.
Sasa kaokoa ngapi? Mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Ubaya kufungwa, hatujafungwa.
Ila quality yake ni kubwa.
Ni mchezaji wa level hizi za kisasa hivi. Bro, Simba hii weka mbali na familia yako. Mimi nawapongeza tu mashabiki wenzangu wa Simba Sports waliotoka Mwanza leo, kakaangu Deus Kasile na wenzake wote walikuwepo leo. Nimefarijika, nimefurahi sana. Joseph Liabita walikuwepo leo katika kuisupport timu yetu. Azam pamoja na kiingilio kikubwa. Wameweka kiingilio cha 15,000, walijua kama mzee wa pasi milioni hawezi kuja. Mimi nasafiri mikoani kwa hela yangu nashindwa kuingia hapo kwa 15,000.
Kiingilio kidogo
Tunajua kile kiingilio kilikuwa cha Elfu tatu tatu, piga hesabu 15 gawa kwa tatu ngapi? Zingine tumewaingizia wale mashabiki wao ambao walikuja na jezi, yaani ukija na jezi umeingia va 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 ba.
Ndio maana leo Kumbe mliwasaidia.
Napongeza Azamu, mwamuzi Rose Muhando kafanya yake.
Kwenye alama 6 michezo miwili umeondoka na alama 1 kwa Azam FC. Ni wazi umefeli kwa Azam FC PASI Milioni msimu huu.
Mimi nimefelishwa na mwamuzi. Kikosi changu mimi tangu kisha dirisha dogo. Hili dirisha dogo tangu nimefanya quality ya wachezaji wangu sijapoteza. Dirisha dogo mimi sijapoteza tangu dirisha dogo. Kila anayekuja nimeanza na watani wenyewe mmeona. Wamekuja hawa lambalamba. Haya yaliyotokea yametokea. Wale wote mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Aliyokula amekula.
Aliyokula?
Amekula.
Shukrani basi.
Mpaka ajengewe banda.